Lisani, kila makhmumu lqalbi saduqu lisani, mkweli wa ulimi. Makhmumu lqalbi huyu hata masahaba hawakuweza kuelewa maana yake nini makhmumu lqalbi. Akawajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwa taqi, mcha Mungu, annaqi, msafi wa maasi, hana maasi, la ithma fihi wala baghi, wala hana dhulma wala ghillin wala undani wala hasad wala husda. Niliyoyataja hapa unayo au hauna? Ndio masala. Hana undani kwa ndugu zake Waislamu au ndugu zake toka nitoke, hana dhulma kwa Waislamu, hana husna, moyo wake ni umejaa uchamungu tena msafi. Kumbe ndugu zangu Waislamu, moyo usipochukua au moyo usipochukia, samahani, moyo usipochukia yale anayochukia Allah subhanahu wa ta'ala, unashakiwa moyo huyo kwamba hauna imani. Kwa hiyo sharti ya imani iliyojaa katika moyo ni kwamba upende anayopenda Allah, na ndiyo alama ya kwanza, na uchukie yale anayochukia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Alama ya pili katika alama muhimu ndugu zangu Waislamu ni kwamba mtu wake tu tunamuona anaishi kama wanavyoishi watu wa kawaida, lakini ndugu zangu Waislamu, yupo duniani kwa sababu lazima aishi duniani, lakini anaishi akhira, yupo akhira. Tutamkuta saa zote yeye anaishi akiwa anaogopa ghadhabu na adhabu za Allah huko motoni. Anaishi katika vimvuli vya peponi, anaishi katika alhur wal ain, anaishi akiona mito ya maziwa, mito ya asali, mito ya maji, salsabil, afnan, istabra, yote anayoona huko, kwa sababu yupo akhira. Mwili tu upo duniani, lakini moyo upo akhira, hadi anakuwa ni mgeni wa akhira daima, na katika watoto wake. Amekuja hapa kwa sababu ni mgeni, anajua kuna siku ndugu zangu Waislamu atapita atarudi nyumbani. Sisi ndugu zangu Waislamu tumeumbwa wapi? Tumeumbwa wapi? Peponi. Nabiullahi Adam alayhi salam, baba yetu, ameumbiwa wapi? Peponi. Kumbe nyumbani kwetu sisi ni wapi? Ni wapi? Nyumbani kwetu ni wapi? Peponi. Ndio maana nikasema ndugu zangu Waislamu, aje mtu mbele ya Mtume, na huu ni mfano tu, ambaye ya Rasulullah, nielekeze wapi nikielekea nitakwenda peponi. Mtume amwambie nenda hivi. Sasa bwana Mtume, bwana hata hivi nitafika. Atafika? Mtume akamwambia nenda hivi utaenda peponi, upande wa kulia ndio pepo. Yeye anasema hapana ya Rasulullah, mimi najua njia zaidi yako, mimi nitakwenda hivi peponi. Atakwenda. Kwa hiyo kumbe ndugu zangu Waislamu, kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa nyoyo zilizosalimika, wakasikia Mtume anasema nini wakafata, na wengine wakajifanya kwamba certificate zao na akili yao na mali zao na rangi zao na kabila zao, wakasema sisi ni wajanja kuliko Mtume, wakafata njia ya kosa. Ndio maana tulitakiwa sisi ndugu zangu Waislamu tuwe na nyoyo za kimtume ili tupate kurudi nyumbani. Tukipinda tu basi tusije kumlaumu mtu siku ya Kiyama, ila nafsi zetu si wenyewe tumepinda njia, tumekwenda nani wrong side, tumevuka mipaka ndugu zangu Waislamu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam au Qur'ani kwanza, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza wazi kabisa ya kwamba kuna watu duniani wanaishi na nyoyo lakini bila nyoyo. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Sallu ala Muhammad. Anasema hakika katika hayo upo ukumbusho kwa mwenye moyo, kwa mwenye moyo. Kumbe ndugu zangu Waislamu, wasiopata ukumbusho na Qur'ani na maagizo yake, hao hawana nyoyo. Nyoyo gani anazotaka Allah? Nyoyo zinazonyenyekea, zinazofuata Qur'ani, zikasikia na zikaelekea maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizo ndio nyoyo. Kumbe waliokuwa na nyoyo wengine, na kama nilivyosema wiki iliyopita, kuna watu wanaishi duniani, mili yao ni makaburi, ndani yake zimezikwa nyoyo zilizokufa. Mili yao ni makaburi, ndani yake zimezikwa nyoyo zilizokufa, kama sisi tunavyozika nini. Na nakwambia kabisa ni kama vile paka anavyochimba, baada ya kuchimba akatia uchafu wake pale. Sallu ala Muhammad. Sasa inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalb, huo ni ukumbusho kwa kile aliyekuwa ana moyo, moyo anaotaka Allah uliokuwa laini, umejaza imani na uchamungu.
Sasa angalia ndugu zangu Waislamu, asilimia kubwa ya watu leo wanaishi namna gani? Yasauna lima yudrikuna, wanakimbilia ya haraka haraka wanayoyaona wanaweza kuyafikia. Wayatrukuna ma hum bihi mutalabuna, wanaacha maagizo walioamrishwa na Allah. Wayamuruna ma hum anhu muntaqiluna, na wanahama wanajenga yale watakayoyahama, wanajenga yale watakayoyahama. Hivi mmewahi kuona ndugu zangu Waislamu, mtu alipokufa akazikwa na nyumba yake na kasri lake na nyumba yake? Wote waliacha hapa hapa. Tena sisi ndugu zangu Waislamu wajanja sana watu wa sasa, wale mafirauni manani walivyozikwa na vitu vyao, sisi leo ili Mwenyezi Mungu aya zake hazibadiliki, ili wasiondoke nayo au wasije wakaamini kwamba watafufuliwa nayo. Sisi leo binadamu leo tulivyokuwa wajanja, tunafukua fukua, tunachukua, tunayatumia. Hawafukui mafirauni leo mali zao walizofukiwa nazo watu wale wanayachukua. Kumbe hata waliofukiwa nayo hayajasalimika, watu wale wanayafukua na kutoka nayo. Sallu ala Muhammad. Sasa watu leo ndugu zangu Waislamu wanaishi vipi? Wanajenga yale watakayoyahama. Kaambia hivi ndio nyumbani wewe, na huku lazima ukuage. Kwa hiyo utakiwa ujenge nyuma au ujenge mbele, ujenge nyuma au ujenge mbele, Muislamu. Sasa kwa nini sisi leo ndugu zangu Waislamu tuna nyoyo zetu zimeshughulika sana kujenga nyuma kuliko mbele, na mbele ndiko tunakokwenda. Sisi tumepangwa na Mwenyezi Mungu msitari mmoja mrefu kabisa. Wa mwanzo kabisa yule yupo karibu na kaburi. Tunakufa kwa zamu, kila ikifika mtu zamu yake anaanguka kaburini, pa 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 pa, hadi atakufa mtu wa mwisho. Sasa wewe hujui katika mstari huu uko mbele au kati au nyuma. Jenga kesho yako Muislamu, sema insha Allah. Wayukharibuna ma hum ilayhi sairuna, tena wanaharibu yale wanayoendea. Wahum anil akhirati ghafiluna, na wao kwa akhira wameghafilika kabisa, nyoyo zao zimepiga giza, au juu yake kuna wingu leusi linazuia mema kuingia na mabaya yalikuwa ndani yake kutoka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhusia na anahusia Waislamu wote, anasema kun fi dunya kaannaka gharib, amri kuwa duniani kama mgeni tu, au abiri sabil, au mpita njia. Waud nafsaka min ahli alquburi, na ihesabu nafsi yako tayari kwamba ni katika watu wa makaburini. Ihesabu nafsi yako kama ni katika watu wa makaburini. Ndio maana Ali bin Abi Talib anasema msiwe watoto wa dunia, kuweni watoto wa akhira, kwani leo kuna amali bila hesabu na kesho kutakuwa kuna hesabu bila amali. Kutakuwa hamna amali, ni hesabu tu, hisab ya imma ila aljanna au ila an-nar. Nas'aluka Allahumma aljanna wa na'udhu bika minan nar. Alama ya tatu ndugu zangu Waislamu ni kwamba moyo huo unakaa daiman kumfokea, kumtia adabu mtu wake katika upande wa imani, sio ila adabu ya heshima, na kama vile moyo umemshikia mtu wake khainzarani au bakora, kila mtu wake akitaka kupinda tu, akitaka kutereza tu, moyo unamrudisha katika taa, katika mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ibada alizomwamrisha. Kwa sababu moyo wa aina hii ndugu zangu Waislamu, unajua kwamba hauna uhai wala kuongoka wala neema wala furaha ila kwa ridha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utaukuta huu moyo unatua kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unatua na unafurahi kukaa katika ibada, tena unamtegemea yeye na unamuomba dua yeye, ukiwa una uhakika moyo huu kwamba dua za Allah Subhanahu wa dua anazomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ataziitikia, kwa sababu si mtegemei mwingine ila mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndio anayemuogopa. Kwa hiyo moyo wa aina hii ndugu zangu Waislamu ni moyo wa nafsi lawama, nafsi inayemlaumu mtu wake. Ndio maana anamkuta mtu wake akipitisha ibada tu, moyo unaanza kumshughulisha, anakuwa hana raha, anaona ile ibada ambayo hajaitekeleza hajaifanya, tafikiri jabali sasa hivi litamwangukia, na anaogopa sasa hivi ndio yalla yalla yalla, akinitokea malakal maut nitakufa kifo gani mimi? Sio wale watu wa so what nitasali qada shekhe, au wale watu wa ndio kwanza, au wamepotea hao, wamepotea, wana maradhi ya ndio kwanza. Sasa ndugu zangu Waislamu, tupate kumaliza alama ya